Ilikuwa ni majira ya saa 4 asubuhi, kundi la madereva bodaboda lilivamia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kigoma wakipiga kelele kudai haki yao. Na baada ya kubaini kuwa mkuu wa mkoa hayupo, maandamano yalihamia eneo la roundabout Mwanga na kufunga barabara ikiwa ni sehemu ya kufikisha ujumbe wao kwa serikali.
Changanye na wao polisi wenyewe tuchanganye na mikataba tuchanganye mbili hiyo hiyo. Tunataka tujue haki yetu. Kwa sababu gani? Waturudishe nyumbani, wanasumbulia turudishe nyumbani.
Hapa madereva bodaboda wanaeleza sababu za wao kuandamana na kudai haki zao.
Unaweza ukawa umetoka huko umepaki pikipiki yako ina side mirror, umeweka na elementi, polisi gari linaweza ikafika hapo likafika linachukua ile pikipiki ikawekwa kwenye defender. Ukiwauliza shida nini, wanakwambia njoo kituoni. Ukienda kituoni unatoa labda faini unalipia 40,000, lakini upewe risiti ukalipia sehemu. Unatoa keshi unaondoka.
Polisi wanajificha kwenye pori. Wewe ukitoka mjini kama unateremka, hujui kama pale kuna polisi. Ukitaka kitendo cha kufika pale, polisi wanatokea kwenye pori, wanakuvamia, mpaka kuna mmoja hivi amepelekwa hospitali kwa sababu ya kuvamiwa na askari.
Unakuta unakimbizwa kama muuza madawa kulevya, kama muuza bangi. Sasa hii ni kero. Mimi hapa nishaingia itilafu ya mguu na wiki kama moja hivi na siku kama 5.
Imefikia hatua sisi tunakamatwa mpaka kwa kushikiwa mtutu wa bunduki, tunaelekezewa bunduki ili usimame. Inabidi tu usimame uweke pembeni kama majambazi.
Vurugu hizo zilidumu kwa muda kidogo. Mara jeshi la polisi liliwasili eneo la tukio na kulazimika kutumia mabomu ya machozi kutawanyisha waandamanaji, huku virungu vikitumika kuwakamata wengine. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Philemon Makungu anaeleza kutofahamu sababu ya maandamano hayo, lakini amedai wengi wao kutofuata sheria.
Hatujajua wanashinikiza nini, lakini tuna operation zetu tunaendelea nazo. Shida iliyopo, hawa bodaboda wengi, hata wengine leseni hawezi kupata. Kwa sababu gani? Hawana NIDA. Wengine sio raia. Kwa hiyo tunawaelimisha, elimu tunazitoa sana na tumeshafanya mpango mzuri, wale walezi wale wasaidie kupata leseni. Kwa hiyo hizo ni maneno tu ya watu. Sasa mtusaidie. Huyu ambaye ana shida sana mlete kwa kamanda uone kama hatujamsaidia.
Viongozi wa chama cha bodaboda mkoa wa Kigoma wamelaani kitendo hicho kilichofanywa na madereva hao kwa kuandamana na kufunga barabara.
Tunalaani kabisa kitendo kilichotokea, kwa sababu hawa vijana wa bodaboda, ni kweli operation inaendelea, na hiyo operation sio kwa ajili ya bodaboda peke yake, ni kwa ajili ya magari pamoja na vyombo vyote vya moto. Lakini hawa madogo inaonekana kwamba wao hawataki kufuata sheria, na nchi yetu inasimamiwa na misingi ya sheria. Sisi tumekaa kwenye vikao kwa ajili ya kuliangalia hili jambo likoje, kwa sababu lilivyoanza sisi tulikuwa hatulijui. Operation hii inalenga kukagua vyombo vya moto ambavyo havijakidhi vigezo kwa maana ya bima, LATRA, side mirror, wanaongoa side mirror, wanaongoa dashboard, lakini ambao hawavai helmet, na wamepewa maelekezo haya. Hii ni takriban wiki ya 3 operation inaendelea, na hiyo operation sio tu ya kwetu hapa.
Tangu kuanza kwa mwezi Disemba 2024, jeshi la polisi mkoa wa Kigoma lilianza kufanya operation ambayo pikipiki nyingi zilikamatwa kwa makosa mbalimbali.